Bwana ni mwema
wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawakaribisha tena katika kipindi cha mjadala wa lesoni, ikiwa ni siku ya Ijumaa na muda si mrefu Sabato itaingia. Sabato imeshaingia kwa kipindi chetu saa 2. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mahali ulipo, tega usikivu wako tupate kujumuika pamoja tuweze kujifunza neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa siku ya leo tena tunatamani kusikia neno lako likinena nasi. Kila mmoja wetu ana shauku ya kusikia nini ambacho natamani kumwambia. Roho yako Mtakatifu akanene nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tumekuwa na mfululizo wa masomo mazuri katika somo la 12, matukio ya kufunga historia ya dunia, ikiwa ni somo la pili kwa mwisho. Tumalize kabisa habari ya kitabu cha Pambano Kuu. Ndugu mtazamaji, umeshaagiza lesoni yako? Ya, ni jambo pia la kujiuliza, mwongozo wa kujifunza Biblia. Na baada ya hapo tutakuwa na somo la kuhusu ushindi wa upendo wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukapata summary ya mambo mengi katika somo la leo, vile ambavyo tunaweza kukabili wakati wa mwisho, matukio ya kufunga historia ya dunia tumeona kwa undani, na nisiwe mzungumzaji, niko na timu ambayo nimekuwa nao kwa siku hizi tatu. Niko na kaka Mkama Mkama, niko na Praygod Longo na mimi mwenyewe nikiwa ni Boniface Kulwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana na moja kwa moja, karibu Mkama, umejifunza nini au unapata kitu gani katika somo letu la matukio ya kufunga historia ya dunia?
Bwana ni mwema Kwa muda wa hii wiki nzima kuna kitu hapo nimejifunza kwamba kwanza hatuna haja ya kuogopa.
wakati wote.
Matukio ni mengi na yani kwa mujibu wa Biblia kwamba yatakao kuja mbele ni mazito zaidi. Sasa nimejifunza sana katika siku ya Jumatatu kwamba kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Sasa ukija kuangalia kwamba nani anakutia muhuri ni Roho Mtakatifu. Umeona? Alafu na Yesu alisisitiza sana kwamba kama kuna kitu cha kumuomba Mungu daima na kuomba pasipo kuchoka ni Roho Mtakatifu. Kwa kumbe hata kama matukio yatakuja yenye kutisha kiasi gani, lakini maadamu tukiwa na Mungu ndani ya miili yetu, Roho Mtakatifu, hatakuwa na haja ya kuogopa. Hilo ni miongoni mwa mengi niliyojifunza wiki hii. Asante.
Asante sana. Anasema kwamba Roho Mtakatifu katika kiini cha pambano, kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu unatia maisha yetu ushindi. Ushindi kwa namna gani? Roho Mtakatifu kama kiongozi, Roho Mtakatifu kama mwalimu, Roho Mtakatifu kama mtu anayetia muhuri, Roho Mtakatifu akituongoza katika kazi ya Mungu na mambo mengine ambayo tunaona Yesu akiwa ameeleza. Kaka Praygod, unapata nini katika muktadha wa masomo haya?
Somo la 12, somo la mwisho. Na kwa kweli kuna mengi ambayo tumejifunza kimsingi katika series nzima ya Pambano Kuu. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na tumeona pambano lilianzaje, pambano likaendaje, pambano linakuwaje hapo katikati, Roho Mtakatifu kama tulivyozungumza. Lakini kuna kitu ambacho nadhani ni cha msingi sana ambacho nimekiona katika wiki hii ambacho pia kinaweza kika highlight mtazamo mzima wa Pambano Kuu katika mwisho. Tunaweza tukatoka kwenye huu mfululizo wa masomo ya Pambano Kuu tukiwa na mtazamo wa kutazama sana matukio. Kwa sababu hata hivyo tumejifunza sana matukio. Tumeona sana matukio humu ndani katika masuala ya Pambano Kuu, tukio hili, tukio hili, tukio hili, tukio hili. Lakini haja ya Mungu kubwa sio matukio, kwa sababu kimsingi matukio yanapita. Hata haya matukio ya siku ya mwisho ambayo tunajifunza katika wiki hii yatatimia na yatafanya nini? Kusudio la Mungu ni kutuandaa kwa ajili ya hayo matukio na kwa ajili ya matukio ya baadaye zaidi. Tunawezaje kusurvive katika hayo Na hiki nadhani tunakiona katika vile ambavyo wenzetu waliishi.
matukio?
Katika kumwagwa kwa mfano kwa mvua ya vuli, watu waliishije? Watu walikusanyika pamoja kwa maombi, wakaomba, wakaondoa tofauti zao, ndipo wakapata mvua ya vuli, Roho Mtakatifu, si ndio? Kumbe hata sisi tunapotarajia mvua ya masika katika hizi siku za mwisho, tunapaswa kufanya vile ambavyo wao walifanya. Swala sio tukio la Pentekoste, wenzetu walifanya nini na sisi tunapaswa kufanya nini? Kumbe hata sisi wakati huu tunapaswa kuwa katika maombi, tukidumu katika maombi, Tukiondoa tofauti zetu ili tuweze kusurvive katika matukio ya siku za mwisho. Lakini utagundua kwenye Matendo sura ya 1 fungu la 7 anasema si kazi yenu kujua majira wala nyakati ambayo Baba ameyaweka, lakini anasema, lakini fungu la 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anatia msisitizo kwamba matukio yapo tu, jambo la msingi ni matukio yanakukuta katika hali gani. Kwa mfano leo tukisikia matukio kama amri ya Jumapili, tukisikia matukio kama matukio ya siku za mwisho, vita, matetesi ya vita, magonjwa, milipuko ya magonjwa, haya matukio yananikutaje? Yananitisha? Kama yananitisha, maanake kuna changamoto fulani niko nayo. Lakini kama fokasi yangu ipo katika kumpata Roho Mtakatifu, maanake matukio sio kitu kwangu, yakija yasije, lakini ninayo nani? Kwa hiyo katika jambo la msingi ambalo tunapaswa kuwa tunalifanya sana katika wakati wetu, katika kipindi cha matukio ya mwisho kabisa ambalo nimelipata katika wiki hii, ni kuomba ujio wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ana faida gani kwetu? Ni kwamba wanasema kuna huu msemo unatumika sana na Waswahili especially. Wanasema ni heri kuvuja jasho jingi wakati wa mazoezi kuliko kumwaga damu nyingi wakati wa nini? Wa vita. Lakini neno la Mungu linasema na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, si ndio? Ili tupate rehema na neema na kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Kusaidia wakati mahitaji.
Kwa maneno mengine ni kwamba nguvu ya wakati wa mahitaji inatafutwa wakati wa nini? Wa amani. Nguvu ya wakati wa taabu inatafutwa wakati wa amani. Ili tuweze kusimama katika matukio ya siku za mwisho, ni lazima tujiandae kabla matukio ya siku za mwisho. Na maandalizi yake ni nini? Ndio hayo ambayo tumeona wenzetu waliyafanya. Sisi pia tunapaswa kutembea katika hayo.
Asante sana. Na kitu kizuri pia tunakiona katika somo hili ya kwamba vile Mungu anafanya kazi yake, kwamba kwa siku moja watu 3,000 walibatizwa. Kwa siku moja watu waliweza kubatizwa 3,000. Hii inatuambia nini? Kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kuimaliza kazi yake mapema sana. Na hii kwa sababu kazi haifanyiki kwa uwezo wa kibinadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndipo tunaona matunda makubwa haya yalifanyika. Kwa hata sasa tunapoona kuna baadhi ya watu wengi sana wasiomjua Mungu, na pia kumekuwa na sehemu kubwa tu hata ya wale wanaomjua Mungu kuwa sawa tu na wale ambao hawamjui Mungu. Lakini tunaona kwamba mvua ya masika inapokuja kukomaza mazao, kunatukia na matukio haya ya Injili kuhubiriwa ulimwenguni kote. Tunafikiri namna gani hii kazi inaweza kufanyika, lakini tunaweza tukawa tunajiuliza kwa kibinadamu na tukaona kama ni vigumu sana kwa Injili kuufikia ulimwengu wote, ikiwa na changamoto labda za utaifa, changamoto labda za sheria za nchi na mambo mbalimbali yanayoweza kuzuia uhuru wa dini na watu kusikia neno la Mungu. Lakini tunaona kazi ya Mungu haiwezi kuzuiliwa na hivyo vyote. Lakini kitu ambacho tunaweza kujiuliza ni kwa nini Mungu yani kama haya matukio ya kushuka kugawa kwa Roho Mtakatifu, yani mvua ya masika, kwa nini ni kana kwamba yanachelewa hivi? Maana kusudi la Mungu ni kwamba kila mtu apokee neno lake na kila mtu aandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Na kama Mungu angewapatia kanisa lake Roho Mtakatifu, kama ingemwaga kama kipindi kile, tungeona kazi kubwa ikifanyika. Lakini kwa nini ni kana kwamba Mungu ameisubirisha kidogo jambo hili? Karibuni hapo tupate tafakari kidogo.
Kuna mambo kama mawili hapo. Kuna jambo la kwanza ambalo ni liko upande wa wanadamu, alafu kuna jambo la pili ambalo liko upande wa Mungu. Lililo upande wa wanadamu ni kwamba Wakristo tumekuwa wazembe sana katika kuomba, ndio maana hatupokei nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hatuwezi tukapewa kama hatujafanya nini? Hatujaomba. Ndiposa Mathayo sura ya 7 ile anakazia sana juu ya kuomba. Kwa nini? Yaani Mungu anatamani tuombe Roho Mtakatifu. Na kwa kweli tukiomba Roho Mtakatifu kutakuwa na distinction kubwa kati ya Wakristo na watu wasiompokea Kristo. Kutakuwa na distinction kubwa sana.
Na hiyo ndio itatupelekea sasa katika kukamilisha kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Lakini jambo la pili ambalo ni upande wa Mungu linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote.
Kuitimiza ahadi yake. Kukawia.
Mungu ameendelea kushikilia pepo nne za dunia ili ghasia zisitokee, ili injili ihubiriwe, walau mtu mmoja fulani aendelee kufanya nini?
Kufanya uamuzi.
Aendelee kufanya maamuzi. Inawezekana Mungu anaona Praygod bado hajakamilika, lakini tukimuongezea wakati fulani yumkini atafikiria kitu fulani arejee. Kwa hiyo kuna pande mbili. Upande mmoja sisi wenyewe tuko wazembe, kwa sababu tusipokuwa wazembe tutapata nguvu, na tukipata nguvu tutaenda kwa kasi, kazi itaisha. Upande wa pili ni Mungu anashikilia ili tufanye nini?
Asante sana. Asante kwa mchango mzuri, na nadhani hata ndugu mtazamaji ambaye alikuwa akijiuliza swali hili anaweza akawa amepata majibu. Lakini pia kuna sehemu nyingine kwamba je, huyu Roho Mtakatifu ni kitu gani napaswa kufanya ili nimpokee? Je, Roho Mtakatifu ninaweza nikaendelea kuishi maisha ya kawaida ya bila kujali sheria za Mungu na bado nikajazwa Roho Mtakatifu itakapofika wakati wa Pentekoste, wakati wa mvua ya masika namaanisha. Inawezekana. Karibu kaka Mkama.
Yaani Biblia inasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, si ndio? Sasa kumbuka kwamba Mungu ametumia muda mrefu sana akitafuta akae katikati ya watu wake, na hivyo pata hiyo nafasi alikaa zaidi, yani alikaa ndani ya watoto wake, si ndio? Ila sasa kwa sababu Mungu hakai sehemu zilizotengenezwa kwa mikono, ilihitajika apasafishe kwanza ili akae na dunia, si ndio?
Ndio.
Sasa kumbe kuna nafasi, yani ni tutaomba sawa, lakini kuna ule utayari wa kumpokea. Umeona? Yaani kwamba kama kuna sehemu yote ambayo mwanadamu utahitajika ufanye juhudi, yaani huu wajibu Roho Mtakatifu hatakuja kukufanyia, si ndio?
Ndio.
Sasa kumbe kuna pati ya kuomba, alafu na pili kuna pati ya kutii na kuamini neno la Mungu kwamba Mungu amesema nini, si ndio? Kwa hiyo kumbe kabla Roho Mtakatifu hajaja kuna nafasi ya kutakaswa na kweli. Yaani hiyo kweli ni nini? Ni neno, kuliamini neno. Alafu sasa na kumwomba Roho Mtakatifu kama ahadi iliyoahidiwa.
Asante sana kwa mchango huo. Nadhani uongezee na utatupitisha katika siku ya Ijumaa.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tunapozungumza hapo neno ni kitu gani umeuliza mtu anafanya ili apate Roho Mtakatifu? Neno lina phase mbili. Kuna neno incarnated word, neno lililochukua mwili, alafu kuna neno la Mungu. Kwa kupitia neno hizi zote mbili ndio mtu anafanya nini? Anapata kutakaswa. Jinsi tunavyomtazama Kristo kama neno lililochukua mwili, ndiyo mazingira yetu ya kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Mazingira ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu yanakuwa wazi zaidi.
Zaidi.
Na jinsi tunavyolisikiliza neno la Mungu lililoandikwa, ndipo mazingira ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu yanakuwa makubwa zaidi, na ndipo tuna uwezo wa kutofautisha kati ya hisia zetu na misukumo ya Roho.
Mtakatifu
Maana wakati mwingine unaweza ukatenda jambo ukihisi kwamba ni Roho Mtakatifu, kumbe ni hisia zako. Sasa ili uwe na uhakika kwamba sio hisia zako mwenyewe, ndio tunarudi katika nini?
mwenyewe.
Katika neno, kwa sababu hata hivyo tunapaswa kumwamini anayetoa Roho Mtakatifu, na neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Amen.
Siku ya Ijumaa inatuonyesha kwamba mambo ambayo tulidhani yanaweza yasitokee yanaweza yakatokea. Mwaka 1851 taifa la Marekani lilikuwa ni taifa dogo sana kuweza kuwa kama ambavyo tunaona kwenye unabii uliopita, kuweza kusapoti nguvu ya mnyama yule wa kwanza ambao tuliona ni mfumo corrupt wa kidini, kuweza kusapoti systems ambazo zinatolewa mwaka 1000, yes, na kuingiza dunia nzima kwenye shida.
Yeah. Ya, na kuingiza dunia nzima kwenye shida.
Mwaka 1851 taifa la Marekani lilikuwa ni taifa dogo sana, lakini ndipo watu wa Mungu walipolitambua taifa la Marekani kutokana na unabii kwamba ndilo lenyewe. Lakini fast forward leo mwaka 2024 ukisema taifa la Marekani unazungumzia kitu gani?
Kitu kikubwa sana.
A giant nation. Kwa hiyo hii inatupatia mtazamo kwamba neno la Mungu litatimia.
Ndio.
Yaani haya yanayosemwa hata kama tunaona ni kana kwamba mbona ni kama ni vitu ambavyo vinaweza visitokee, ukweli ni kwamba yani ni kana kwamba viwezekani, lakini ukweli ni kwamba vitatimia.
Yaani kana kwamba haiwezekani. Yeah.
Haya matukio ya siku za mwisho haya tunayoona kana kwamba ni magumu kuja kutokea, ukweli ni kwamba yatatokea.
Na uhakika tu ni kwamba ni kwa sababu ni neno la Mungu. Yaani tukishajua hapo mashaka yote yanakoma. Ndugu mtazamaji, endelea kubarikiwa, tunafurahi kushiriki pamoja nawe. Tutumie maoni yako chini hapo, usisahau kusubscribe, kulike na namba pia zinapita kwa ajili ya maswali. Unaweza ukaweka swali lako pia kwenye comment. Tunataka kuona ushiriki wako katika kipindi hiki na vile ambavyo unabarikiwa ukiwa pamoja na familia yako. Tuambie mahali ulipo na vile ambavyo unabarikiwa na huduma hii ambayo inaendelea na inayoendeshwa na kanisa la Sakina. Lakini zaidi tunakukaribisha katika ibada ya siku ya Sabato ambayo inafanyika hapa kanisani Sakina. Na namna gani unafika ukiwa Arusha, mtani wa Sakina getini, unaweza ukaona bango letu liko pale na linakuelekeza namna gani utafika. Ni umbali mfupi tu, karibu sana tupate kujumuika katika ibada ya kumtukuza Mungu. Basi wakati huu tunapohitimisha, karibu kaka Mkama tuongoze kwa
Na tusali. Baba mwema uishiye hapo juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu neno lako limekuwa dhahiri mbele yetu. Lakini Baba, tunatambua kabisa kwamba pambano ni kubwa na pambano limelengwa kabisa kwamba watoto wako tusiamini neno lako. Sasa neno lako limefunuliwa na kilichobaki ni sisi kuliamini na kuliishi. Bariki mpenzi mtazamaji anapozidi kufuatilia masomo haya, Baba usimpungukie muda anaotoa anasikiza maneno haya, Baba zidi kumfundisha na kumwongoza ili siku utakapokuja mara ya pili sote tuwe washindi kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.